Wimbo wa See You Again wa Wiz Khalifa umeweza kuvunja rekodi katika rap kufikisha views bilioni 1. Unaambiwa mwaka 2015 rapa Wiz Khalifa kupitia wimbo wake wa See You Again aliyomshirikisha Charlie Puth iliyokuwa video ya kwanza ya hip hop kupata views bilioni 1. Wimbo huo uliangaziwa kutumiwa kwenye filamu ya Fast and the Furious 7 kama original motion picture soundtrack. Unatoa heshima kwa marehemu na mwigizaji Paul Walker aliyefariki mwaka Novemba mwaka 2013. Mafanikio ya wimbo huo yanatokana na ushawishi mkubwa waliokuwa nao Wiz Khalifa pamoja na Walker. Kwa sasa wimbo huo una jumla ya views za watazamaji bilioni 6 kwenye mtandao wa YouTube. Huo ndio wimbo ambao wa See You Again wa Wiz Khalifa ambao umeweza kuvunja rekodi katika nyimbo za rap ambazo zimetazama zaidi kwenye mtandao wa YouTube, ambapo mpaka kufikia mwaka huo ambao ilikuwa ni mwaka 2015 wimbo huo ulikuwa umepata views bilioni 1 ambapo ulikuwa tayari umeshaweka rekodi hiyo, lakini safari hiyo wimbo huo umeweza kuvunja rekodi kwa kuwa mpaka sasa una views bilioni 6 kwenye mtandao wa YouTube mpaka dakika hiyo. Lakini kitu pekee ambacho kimeweza kuweza kuchagisha ili wimbo huo una views wengi ni pamoja na wimbo huo kutumika kama original motion picture soundtrack kwenye filamu ambayo iliweza kufanyika, filamu ambayo ilifanyika inayojulikana kwa jina la Fast and the Furious, ambayo filamu hiyo iliweza kuchagiza zaidi wimbo uweza kuweza kutazama zaidi kwenye mtandao wa YouTube hadi kuweza kufikisha views hizo zote bilioni 6 ambazo mpaka sasa zina watazamaji huko kwenye mtandao wa YouTube na kufanya wimbo huo wa rap kuwa ni wimbo wa kwanza wenye views wengi zaidi hapa duniani kwa kuwa ndio uliotazama zaidi, kwa kuwa hadi mwaka 2015 ulikuwa umetazama zaidi ya mara bilioni 1 na kuvunja rekodi na kuweka rekodi hiyo hapo, lakini sasa hizi umevunja rekodi kwa kuwa na views zaidi ya bilioni 6. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.